Leo barani Ulaya kumekuwa na michezo tofauti tofauti katika ligi mbalimbali, lakini pia sambamba na hilo kumekuwa na matokeo ya kushangaza sana katika mechi hizo. Tukianza na mchezo wa EVERTON dhidi ya TOTTENHAM, EVERTON imeibuka na ushindi wa 3-2. Tukumbuke kuwa EVERTON inanolewa na kocha wao mpya David Moyes ambaye huu ndio mchezo wake wa kwanza. Lakini sambamba na hilo, manchesterunited ilikuwa ikikaribisha Brighton. Katika mchezo huo manchesterunited imefungwa goli 3-1 na kuifanya Brighton kusogea mbele zaidi. Lakini sambamba na hilo, Nottingham Forest ilikuwa iko inacheza dhidi ya Southampton. Nottingham Forest imeibuka na ushindi wa 3-2 na kuifanya kuendelea kujikita katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Lakini sambamba na hilo, leo manchestercity ilikuwa inacheza dhidi ya Ipswich, huku manchestercity ikiibuka na ushindi wa mabao 6-0 na kuifanya manchestercity kupanda hadi nafasi ya nne katika msimamo wa ligi. Twende moja kwa moja La Liga. Leo MADRID alikuwa anacheza. MADRID siku ya leo ameibuka na ushindi wa 4-1 na kufanya timu hiyo kupanda hadi nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi. Goli la kwanza lilifungwa na Silva dakika ya kwanza na Mbappe akachomoa dakika 18. Dakika 33 Diaz akatupia goli la pili kwa MADRID. Dakika 36 Mbappe akarudi kambani kwa goli la tatu kwa MADRID na dakika 57 Rodrigo akafunga hesabu na kuifanya mechi kuisha kwa 4-1. Tukumbuke kwamba mechi hiyo MADRID alikuwa anacheza na Las Palmas kwenye La Liga. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Lek Times Media. Asante.